Mimi kwanza najisikia furaha sana kwa sababu hii ni privilege ambayo msanii yoyote angependa kuipata. Joh Makini ni msanii mkubwa sana, amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, na ukiachana hivyo biashara ya muziki anaijua vizuri. Kwa hiyo anapokuambia kwamba anaanzisha lebo sio jambo dogo, kwa sababu anajua nini cha kufanya. Na kwa mimi nimepata bahati ya kuwa msanii wa kwanza kusainiwa kwenye lebo ya Makini Records. Hii kwangu mimi ni faraja kwamba ninachokifanya ni kitu ambacho watu wengine wanakiona na wanakiappreciate. Kwanza ni ngoma, yani ngoma kali. Nadhani kwa watu ambao wanafuatilia muziki wakiona au wakisikia muziki wetu, ngoma yetu tunaotoa leo, watajua kabisa namna gani ambavyo tumejipanga na soko la kimataifa. Yeah, kwamba this time around we're not playing, man. Yeah, inabidi tufanye kazi ambazo sio tu tutazienjoy hapa, lakini huko nako watu watasikia, wataona, man, hii kitu hii yenyewe.
Bana, umetisha sana.
Shukrani.
Pengine Makini hapa amesema mnaenda kutambulisha wimbo wenu mpya ambao umefanya hivi karibuni au wakati wote kuanzia sasa. Ni unaweza ukatuonyesha japo kidogo radha ya wimbo huyu kidogo, mashabiki wakauona kidogo tu.
Sio kwa sababu hujatoka, sio kwamba inabidi utoke kwanza afu ndio tukikutana tena next time.
Kionjo kidogo tu hata
Mbele kwa mbele, hatubaki nyuma katu, mbele kwa mbele, yana hila maneno ya watu. Wasanii ni wengi sana ambao natamani kufanya nao kazi, kwa sababu bwana muziki siku hizi ni collab. Yaani ukiwa unapata collab afu collab zenyewe zikawa na chemistry nzuri, unaenda. Kwa hiyo mimi natamani kufanya collab na msanii yoyote ambaye chemistry yangu mimi na yeye tunaweza ikawa nzuri, lakini pia kibiashara inaweza ikawa nzuri. Kwa hiyo ni wengi, naweza ni
hata mmoja, taja mmoja wawili.
Jux, kwa sababu pengine labda tunafanya muziki wa aina moja. Nadhani nishatoa sababu kwamba nahisi kama tunafanya muziki wa aina moja, alafu Jux bwana sukari ya warembo, alafu mimi mashabiki wangu wanaweza kaa ni hao hao. Kwa hiyo lazima niwatafute.
Wewe mwenyewe siku ya warembo au sio?
Lazima niwatafute kwanza, alafu wenyewe ndio waamue.
Bana, mwisho kabisa unawaambia nini mashabiki zako ambao kwa mara ya kwanza ndio wamekuona leo na kuendelea?
Yeah. Asanteni kwa kwanza kwa kunipokea, na naombeni support yenu, kwa sababu kuwa msanii mpya ni changamoto sana siku hizi, kwa sababu wasanii wapya nao ni wengi. Kwa hiyo naombeni support yenu, naombeni trust, kwa sababu ukimwamini msanii kwa mara ya kwanza, ukampa muda wa kumsikiza mara moja mara mbili, pengine unaweza uka realize kitu gani ambacho anacho. Yeah, kwa hiyo isiishie kwenye nyimbo hii tu, na nyimbo inayofuata na nyimbo zinazofuata.